Na St. Helena kwa sababu kanisa lote tutakaloona limejengwa duniani halikuwahi kujengwa kwenye karne ya kwanza, ya pili wala ya tatu, si ndio? Kwa sababu Kristo ulikuwa dini haramu, kulikuwa na mateso ya kanisa, ulipigwa vita na kukuwa na kanisa lolote ambalo linaweza likajengwa mahali popote. Hiyo maanake kwenye hizo karne za mwanzo. Then unakuja baada ya Konstantini kutangaza kuwa Mkristo na kwamba Ukristo ni dini halali na dini ya serikali, St. Helena akaanza kujenga makanisa. Kwa hiyo inamaanisha hata yale ambayo kujenga yeye tayari watu wakaanza kujenga nini? Kujimobilize na kuanza kujenga makanisa. Kwa hiyo maana yake mozaiki ya kwanza anayohitaji iko hapo, ile floor ni misingi ya kwanza ni ya kipindi cha nani? Cha Helena ambayo inaitwa Byzantine. Nikwambia Byzantine na Constantine kitu kimoja, ni kipindi hicho hicho, kwa sababu Byzantine ni mji ambao Constantine alikwenda kujenga na kuita kwa jina lake, kwa maana ya Constantinople, ambao leo ni mji wa Istanbul. Makao yake makuu yakawa yako hapo. Hilo la kwanza. La pili, wakaja Waislamu. Baada ya Uislamu kutokea, wakaja wakabomoa makanisa yote. Jana alituambia kanisa pekee ambalo kubomoa la wapi? Nativity. Na kwa nini hawakubomoa Nativity? Hawakubomoa kwa sababu kulikuwa na picha za wale Magi, wale mamajusi ambao wanatokea maeneo ya Persia. Kwa hiyo kwa kuwa waliona zile picha na waliokuja kubomoa wale Waislamu walikuwa ni kutoka Persia, wakasema hili kanisa la ndugu zetu, walivyoona sura pamoja na mavazi waliovaa. Kama ni ya ndugu zao, kwa nini wabomoe kanisa la ndugu zao? Kwa maana kumbe hata Wamagi wanajulikana kwenye hili kanisa, wakaliacha. The rest wakabomoa. Baada ya kubomoa wakajenga msikiti, ndio ambao anauzungumzia hapa. Na hiyo misikiti sasa iliyokuja kujengwa ikaja kipindi kingine cha Crusaders. Labda nitamwomba Beno akipata nafasi atusimulie kidogo tu kwa kifupi habari ya vita vya Crusade, vita ambavyo kanisa lilitangaza vita against Muslims, lakini lenye lengo la kuja kuyakomboa maeneo matakatifu. Hivyo vita vimepigana kwa zaidi ya miaka 200. Yaani maanake papa aliyetangaza akafa, akaja papa mwingine akafa, vita vinafanyaje? Vinaendelea. Crusaders ndo akaja kujenga tena makanisa kwa mara nyingine. Mara ngapi sasa?
Mara tatu.
Ya tatu, kama ya tatu hivi.
Ni kama yani maana makanisa ni mara ya pili, kwa sababu waliokuja kuingia mara ya pili wale Waislamu Persia wakaja kubomoa na kujenga misikiti. Kwa wao wanakuja kukomboa sasa na kujenga tena nini?
Hii ni mara ya pili.
Kujenga tena makanisa. Yako waliofanikiwa kuyakomboa na mengine walifanyaje? Walishindwa kuyakomboa. Most wa yale yaliyokombolewa kipindi hicho sasa ndio yakaja kuleta migogoro. Kwa nini ameleta migogoro? Kwa sababu Crusaders wamekuja kipindi hicho tayari kanisa la mashariki na magharibi yameshafanyaje? Yameshagawanyika. Kwa hiyo unakuta sehemu wakawa wanang'ang'ania Greek Orthodox, sehemu nyingine inakuwa makanisa ya Katoliki and so forth. Ndio maana unaona pale tulipokwenda ile ambalo alikubomolewa sasa haijulikani mmiliki halali ni nani, kwa sababu kumbuka miaka hiyo kanisa lilikuwa ni moja enzi ya Saint Helena, lakini sasa makanisa yamekuwa mengi. Okay, mnakuja kuyarejesha, mnarejesha mikononi mwa nani? So hiyo ndio changamoto ambayo tumekuja kuikuta mpaka leo, lakini at the end of the day hili kanisa limekuja kujengwa enzi ya kina Antonio Berusi. Sasa hii inazungumzia wakati Papa amewakabidhi wa Franciscan kuwa custodian wa kurudisha tena maeneo matakatifu, sio kwa vita kama ilivyokuwa Crusaders. Inamaanisha unafika eneo, unaona maeneo yale matakatifu yaliyopo, wa Franciscan wanalipa pesa kwa wale watu wanaomiliki yale maeneo, wananunua eneo, wanafanyaje? Wanajenga, wanakomboa, lakini kwa pesa sasa, sio kwa upanga kama ilivyokuja Crusaders. Wanajenga na kisha baada ya hapo tunapata kumbukumbu nzuri kama hivi, na sisi tunaweza kwenda kufanya misa, kufanya sala na kadhalika na kadhalika.
Na ndio maana naona kuna picha hapo ya Fransiskani ile walivyotimiza miaka 800 katika Holy Land.
Yes. Miaka 800 toka walivyokuja Holy Land. Yeah, walifanya sherehe kubwa sana ya kutimiza miaka Franciscans.
Wow. 800 years.
800 years, yes, since they came to the Holy Land.
Yes. Just 2 years ago, they come and they celebrate the first one coming to the Holy Land, Francis Assisi. He starts his journey where? The first place he stay where? In Akko. Okay, and I do a search about all his father life.
Yeah.
He was very bad with him after when he gave him all the money, and he will donate all the money for the poor people. When his father, he listened about it, he was very angry. So they start to collect the money back. That's why all the Franciscan come with the brown dress from the type of Francis Assisi.
Habit.
Yeah.